Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu ambacho tulianza nacho wiki iliyopita, ambapo tulikuwa na maudhui inayosema wajue masahaba. Katika kipindi chetu cha awali, shekhe wetu Shekhe Miraj bin Salim alizungumzia kuhusiana na masahaba. Masahaba ni watu wa namna gani na nadharia gani zipo katika ulimwengu wa Kiislamu baina ya madhehebu mbili ya Ahlusunnah wal Jamaa na Shia kuhusiana na masahaba. Inshallah, katika mwendelezo wa maudhui hii katika kipindi hiki cha pili, shekhe wetu Shekhe Miraji ataendelea na maudhui hii kutuelezea sasa ni dalili gani, ni hoja gani zinazotolewa na maulama wa Ahlusunnati wal Jamaa katika kuthibitisha kwamba masahaba wote ni waadilifu. Karibu sana Shekhe Miraji katika kipindi chetu inshallah.
Asante sana. Asante sana. Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa haraka haraka dalili zipo za aina mbili. Kuna dalili kwa maana ya aya za Qur'ani, alistidlalu bilkitab, tumia Qur'ani kuthibitisha nadharia ya masahaba kuwa wote ni waadilifu. Lakini hoja nyingine ni za sunna, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na nitataja baadhi ya aya ambazo zinazotumiwa kuthibitisha kuwa masahaba wote ni waadilifu na levo yao ya uadilifu ni moja. Kwanza aya inayopatikana katika Suratu Al-Imran ambayo ni sura ya 3 na aya ya 110. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kwamba hakika nyinyi ni umma bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioteua katika watu. Hii kwa nadharia ya uadilifu wa masahaba, maana yake wanasema aya hii inawahusu masahaba, kwamba masahaba ndiyo umma bora, ulimwengu ndio masahaba, masahaba ndio umma bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuteua katika watu. Kwa hiyo umma wa masahaba, Muislamu atambue kwamba umma wa masahaba ndio umma bora, na ndio maana kwa kuwa wao ni umma bora, basi wote ni waadilifu. Kwa kilichowafanya wakawa ni umma bora, mbali na sheria zilizotajwa kwa kuwa wanaamrisha mambo mema, wanakataza mambo maovu, lakini sheria inaonyesha kwamba umma bora ni wao masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni hoja ya kwanza. Lakini aya dalili ya pili baada ya ushahidi huo wa kwanza, ushahidi wa pili ni Surat al-Baqara ambayo ni sura ya pili aya ya 143 ambayo Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hakika sisi tumekufanyeni nyinyi masahaba kuwa ni umma wa kati. Kilugha ndivyo ilivyo, kwamba tunakubali kwamba kati yetu sisi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliye katikati yetu ni nani? Ni sahaba. Tukubali kilugha. Ama aya yahusu mambo hayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakusudia masahaba na ndio maana waadilifu, pia tutakuja kuliangalia. Lakini hiyo ni aya ya pili ambayo wanatumia kuthibitisha uadilifu wa masahaba. Aya ya tatu ni aya inayopatikana katika Suratul Fath, sura ya 48 aya ya 18, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, kwamba Mwenyezi Mungu amekuridhia wale waumini waliokupa kiapo cha utiifu chini ya mti. Waliofanya hili masahaba. Kwa hiyo ni waadilifu kwa kuwa wana radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni aya ya tatu. Aya ya nne ni aya inayopatikana katika Suratu Tauba aya ya 9, sura ya 9 aya ya 100, Ambao Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar, kwamba waliotangulia wametangulia tu katika muhajirina na nani, wale levo nyingine wote ni waadilifu. Ni aya hiyo ambayo inatumika katika hoja hiyo. Hizi ni aya za msingi ambazo zimetumika katika kuthibitisha hoja na dalili ya kwamba masahaba ni waadilifu, na zipo nyingi, lakini hizi ndo zina uzito. Kisha vile vile katika hadithi nitateua hadithi mbili ambazo pia ndo hadithi zenye uzito. Hadithi moja ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi yenyewe min hadithi Abdullah bin Maghfal qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah Allah fi ashabi, na kuimizeni na kuimizeni kuhusu masahaba zangu, la tattakhidhuhum gharadan, msiwafanye kuwa ngoli la kuwatupia maneno, kuwafanyia mapambano yenu mkafanyia kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman ahabbahum fabihubbi uhibbuhum. Kwa hiyo Mtume anasema, Mwenyezi Mungu Mtume anasema anayewapenda masahaba zangu na mimi huwa mpenda. Wale wanampenda, wanaowapenda masahaba zangu na mimi nawapenda. Kwa hiyo masahaba wanapendwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waman abghadhahum fabibughdhi ubghidhuhum, na wale wenye kuchukia masahaba zangu na mimi vile vile nawachukia. Kwa hiyo unaona namna level yao ilivyo ni level tofauti na watu wengine. Waman adhahum faqad adhani, na atakayewaudhi masahaba zangu ameniudhi mimi. Waman adhani faqad adha Allah, na atakayekuwa ameniudhi mimi faqad adha. Waman adhani, atakayeniudhi mimi faqad adha Allah. Lakini kumuudhi mtume kwanza ilikuwa man adha sahaba, atakayewaudhi masahaba amemuudhi nani? Mtume. Waman adhani, na atakayeniudhi mimi faqad adha Allah. Kwa unaona hii ni level nyingine. Kisha hadithi nyingine ambayo mara nyingi pia hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Al-Isaba.
Hadithi hii afwan,
Inapatikana hadithi hii katika kitabu Al-Isaba juzuu ya kwanza ukurasa wa 10. Vile vile hadithi nyingine ambayo hutumika sana, hii hadithi mara nyingi wanaitaja, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo anasema ashabi kanujumi, masahaba zangu ni kama nyota, fabi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum, yoyote katika masahaba zangu mkimfuata mkamfanya kuwa ni njia, basi mmeongoka. Yoyote katika hii ni hadithi ambayo vile vile inatumika, lakini mara nyingi hadithi hii imetajwa katika kitabu Irshadul Fuhuli na mara nyingi na vitabu vingine minal kutubil usulia, katika vitabu vya usuli. Lakini mara nyingi wanahitaja kwa sababu gani? Mara nyingi katika vitabu vya usuli imetajwa indama yabhathuna an sunnati sahaba, walipokuwa watafiti sunna za masahaba, au an hujjiyati madhhab sahaba, au hoja kuhusu madhhab ya sahaba. Kwa hiyo mara nyingi walipokuwa watu wa usuli wakikuwa mara nyingi wa hii hadithi ikitajwa katika mambo hayo. Lakini turudi tutazame aya zilizotumika kuhusu swala hili au hoja ya kwanza iliyotolewa, kuntum khaira umma, kwamba hakika nyinyi ni umma bora. Aya hii nitatumia dalili na baadhi ya dalili kutoka katika tafsiri zenyewe za Ahlus Sunna kuonyesha kwamba makusudio ya aya ni yapi. Dalili ya kwanza ambayo natamani kutumia, iliposemwa kuntum khaira umma, hakika nyinyi ni umma bora, ambao akasema ni umma ni manake ni masahaba. Ukhrijat linnasi, tena nyinyi mmeteuliwa katika watu. Ukija kwa wafasiri wa Qur'ani wa Ahlus Sunna katika kutafsiri aya hii, wao wanasema kwamba aya hii sio khasatan bihim, Yani aya hii sio special kwa masahaba. Aya hii sio inawahusu masahaba peke yao. Hapana, haiwahusu masahaba peke yao, bali wao wanasema bi anna al-aya, kwamba aya hii amma li jamii almuslimin, aya hii inawahusu Waislamu wote, inawahusu Waislamu wote. Na zaidi kamtizame tafsir Ibn Kathir. Ibn Kathir katika juzu yake ya kwanza ukurasa wa 399 yeye ameweka wazi, anasema wasahihu. Si watu husema inahusu uadilifu wa masahaba, wengine wanasema inahusu Waislamu wote. Yeye anasema wasahihu, kilicho sahihi, anna hadhihi alaya, kwamba aya hii amma inawahusu wote, fi jamii lumma, inahusu jamii nzima ya Kiislamu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake aya hii haizungumzii uadilifu wa nani?
Wa masahaba.
Wa masahaba. Inazungumza kwamba Waislamu, mimi na wewe na mtazamaji, wote sisi kwa ujumla ni umma bora.
Asante.
Hiyo ni aya ya kwanza. Lakini katika kipengele kingine kilichofuata katika aya hiyo hiyo, kwa sababu ya kuwa umma bora, akasema taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, kwa kuwa nyinyi muamrishana mambo mema na mnakatazana mambo maovu. Alipokuja Al-Qurtubi katika tafsiri yake, Tafsiru Al-Qurtubi, ukiitizama juzuu ya 4 ukurasa wa 173, yeye anasema hivi: taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar madhun lihadhihi al-umma, kwamba hii ni sifa ya umma huu, sio sifa ya sahaba, ni sifa ya umma huu. Kwa hiyo utaona kwamba aya hii inawazungumza Waislamu wote kwa pamoja. Lakini aya ya pili nayo nitaijibu haraka haraka, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumekufanyeni ni umma wakati kati. Ikiwa kwamba masahaba ni umma wakati kwa maana ya kilugha tulozoea na historia tulionayo na mtizamo wa Qur'ani tulionao na mtizamo wa hadithi tulionao, hakuna tabu kilugha kwamba umma kwamba masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni umma uliokati kati yetu sisi na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu si hatumfiki Mtume mpaka tupate kwa nani? Kwa masahaba. Ikiwa kwa maana ya lugha hiyo haina tabu, lakini ikiwa kwa maana ya kuteremka aya, hilo ni tatizo, kwa sababu wanazuoni wa Ahlu Sunna hawasemi hivyo. Wasema aya hii haizungumzi maana yake hiyo. Aya hii maana yake inazungumzia kwamba ni ummatan wasata baina alyahudi wan nasara. Kwa hiyo kwamba Uislamu ni umma wakati baina ya Mayahudi na nani? Na Manasara, sio baina ya Waislamu na masahaba. Ni baina ya Mayahudi na Manasara. Hiyo ndo tafsiri ya aya kwa mazingira yake. Kwa hiyo mara nyingine unapokuja kutafsiri aya, ukitafsiri kwa mwemko ni makosa. Unatakiwa utafsiri aya kwa mazingira yake. Aya yahusu kwamba umma wa Kiislamu ni umma wakati baina ya Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo hiyo inapatikana wakirejea tafsiri za Qur'ani nyingi nyingi nyingi, Majma'ul Bayan li Ulumi al-Qur'ani juzu ya kwanza ukurasa wa 244, tafsiru Zamakhshari juzu ya kwanza ukurasa wa 318, Al-Qurtubi juzu ya kwanza ukurasa wa 54, An-Nisaburi juzu ya kwanza ukurasa wa 421. Wote wanasema baina al-Yahudi wa Nasara, kwamba ni baina ya Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo aya haihusu nani? Haihusu uadilifu wa masahaba. Tukirudi katika aya ya tatu ambayo tumesema kwamba wamesema laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara, kwa Mwenyezi Mungu amewaridhia wale waumini waliokupa kiapo cha utiifu chini ya mti. Ukija katika wafasiri wa Qur'ani, tunaenda haraka haraka katika wafasiri wa Qur'ani. Wafasiri wa Qur'ani hawazungumzii kwamba aya hii inahusu uadilifu wa masahaba, la, kwamba mukhtasa bi ahli al-bai'a. Wao wasema aya hii yawahusu wale watu waliotoa kiapo cha utiifu, inawahusu wao.
au bai'at Ridwan, au hiyo bai'a inaitwa bai'a Ridwan inawahusu wao, wala alaqata laha bisair sahaba, na wala haina mahusiano na masahaba wengine wote. Aya hii ni special tu kwa wale masahaba waliotoa bai'a pale wakati ule, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati wa kinini wakikubali kuwa chini ya Bwana Mtume. Lakini pamoja na hayo, hata pia ukitizama hata wale waloridhiwa wao wenyewe, ukitizama hawasemi si tuliridhiwa na Bwana, na tuliridhiwa na Mwenyezi Mungu mpaka mwisho. Aya yenyewe ina masharti. Tizama katika masharti ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama anasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Hawa wanachokupa kiapo cha utiifu wajue hawakupi wewe, umpa nani? Umpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yadullahi fawqa aidihim. Kisha sharti la kwanza, faman nakatha, yule atakayekengeuka, sijui atakaenda kinyume. Yani wewe tayari ushachukua ahadi pale, kwenda kinyume na ile ahadi, fa inna ma yankuth ala nafsihi, amekengeuka mwenyewe. Manake uwezekano wa kuchukua bai'a umeridhiwa kweli, lakini waweza ukakengeuka ukatoka nje ya nini, ile radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man aufa bima ahada, lakini kuna mwingine ambaye ataendelea kusimama kwa ile ahadi, ataridhiwa mpaka mwisho, anakufa, mfanyaje? Ameridhiwa. Dalili na kutajia mmoja wa masahaba katika hao waliotoa bai'a chini ya mtu. Al-Bukhari amemtaja bwana mmoja ambaye anasema anil Baraa bin Azib, imetoka kwa Baraa bin Azib. Baraa huyu qila lahu, ni sahaba huyu, alikuwepo katika bai'at shajara. Huyu akawasifiwa Baraa, qila lahu, ameambiwa tubalak, tubalak, hongera. Apewa hongera huyu sahaba. Kwa nini? Sahabta nabia sallallahu alayhi wa alihi. Umebahatika wewe ni sahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. La wabayata, umempa kiapo cha utiifu tahta shajara, chini ya mti. Bara, hongera bwana, pata nafasi nzuri kwanza kuwa sahaba bwana Mtume bilfi'l. Jambo la pili, umetoa bai'a chini ya mti, mashaallah. Yeye kapewa sifa zote hizo, apewa pongezi. Qal, yeye mwenyewe Bara, sahaba huyo mwenyewe akasema, innaka la tadri ma ahadathna baada, hamjui tuliyotenda baada yake.
Ya Allah,
Mimi sitaki kuyajua, Bara ajua mwenyewe aliyotenda. Sahaba bwana Mtume anasema hamjui tuliyotenda nini, tuliyotenda baada yake. Tizama Sahihul Bukhari juzuu ya 5 ukurasa wa 160.
ndio inapatikana habari hiyo.
Habari hii yeye sahaba mwenyewe aliyepewa bai'a chini ya nini? Chini ya mti. Ndio maana nilisema kwamba hata nadharia yenyewe ya sahaba, masahaba wenyewe hawaikubali, Qur'ani yenyewe haikubali, wala sunna bwana Mtume haikubali, wala tarehe haifanyaje, haikubali.
Ridwan, wala taarikhi
Sasa huyu sahaba apewa na pongezi zote, lakini mwisho anasema hamjui tuliyofanya baada yake. Sasa yeye mwenyewe ndo anajua, sisi hatujataka kuyauliza ni yapi aliyatenda. Sasa hiyo aya maana yake kwa lugha nyingine ina masharti. Sharti lake ni kwamba ubaki na ile ahadi. Na huyu sahaba anaonyesha kwamba wako walokengeuka nini? Kengeuka kwa maneno yake mwenyewe. Turudi, hiyo ni katika aya ambayo tumeitaja, unaweza ukairejea aya hiyo vizuri katika vitabu vya tafsiri kama tafsiri za Zamakhshari juzu ya 3 na Ibn Kathir na kuendelea. Aya nyingine ya mwisho ni as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Kilichopigiwa hapa, kilichopewa ukubwa kuonyesha uadilifu wa masahaba ni kule kusema as-sabiquna al-awwalun, wale waliotangulia. Wale waliotangulia. Hiki ndo kikubwa. Kwa hiyo ni kule sasa kusema kilugha, mi siwezi kuwa kama wao. Ni kweli huwezi kuwa kama wao. Wao waliishi na Mtume, sio? Wao walisikia habari moto moto, wao wakipewa mafunzo kana kwamba yale mafunzo sio kana kwamba ni mafunzo moto moto yanashuka wapata ile hali. Ndio maana kuna hadithi moja sahaba wewe bwana umeishi na Mtume, hebu tuhadithie chochote ulichokisikia moja kwa moja, maanake kuna uzuri wake.
Sasa ili neno kuwa as-sabiquna al-awwalun, kwamba wale wa mwanzo waliotangulia. Sual la kwanza tujiulize, wafasiri wa Quran, je, as-sabiquna al-awwaluna nani? Ndio swali la kwanza. Je, as-sabiquna al-awwaluna ni masahaba wote? Ukirejea katika tafsiri za Ahlu Sunna, wanasema qila, husemwa hao as-sabiquna al-awwaluna wakusudi wao Ahlu Badri, ni wale waliopigana vita vya Badri peke yake, wanakusudiwa hao ndio as-sabiquna al-awwal, wale wahusika wa vita vya nini? Vya Badri. Kisha ikasemekana waqila alladhina sallau al-qiblatayn, wale walioswali vibla viwili, wale waliobahatika kuishi na Bwana Mtume wakati ule wa vibla viwili, wale ndo wahusika. Waqila, na ikasemekana alladhina shahadu bai'ata shajara, wale waliohudhuria katika bai'a ile ya Bwana Mtume chini ya nini? Chini ya mti. Kwa hiyo pametajwa makundi mangapi? Matatu, lakini sio wote. Kwa hiyo yasemekana, inawezekana Ahlul Badr peke yao. La, sio Ahlul Badr peke yao. Inasemekana ni wale wasali vibla viwili. Inasemekana ni wale waliohudhuria bai'atu shajara. Kwa hiyo unaona kwamba hajasema, aya haisemi masahaba wote. Kama ambavyo pia wameikhtilafiana katika maana tabi'in. Ndio hivyo wameikhtilafiana katika hao nane sabiquna nane, kama walivyoikhtilafiana katika maana walladhina tabauhum biihsan. Je, ni wakina nani? Pametajwa kauli nyingi nyingi. Sasa maneno yangu haya kwamba wakusudi wao ima wale waliokuwa Ahlul Badri au Viblateni au na kuendelea, katizame katika Durrul Manthur maneno hayo juzu ya 4 ukurasa wa 269, Al-Qurtubi juzu ya 8 ukurasa wa 236, Tafsiru Zamakhshari juzu ya 2 ukurasa wa 210, Ibn Kathir juzu ya 2 ukurasa wa 398. Haya ndio majibu kuhusu aya hii ya mwisho, waliotangulia ni wakina nani. Kwa hiyo haiwahusu masahaba wote. Tukirudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitaijibu kiufupi sana. Allah Allah fi ashabi, na kuhusieni kuhusu masahaba zangu, la tattakhidhuhum aradan, msiwafanye kwamba ngoli la kutupia maneno yenu, kugombaniana humu masahaba zangu. Faman ahabbahum fabihubbi uhibbuhum, anayewapenda na mimi waman abghadhahum fabiubghidhihim, anayewachukia na mimi nafanya umchukia. Waman adhahum, na atakayewaudhi faqad adhani. Haya maneno haya wanazuoni wa Ahlu Sunna wanasemaje? Ni wote masahaba wote. Mmoja wa wanazuoni wa Ahlu Sunna ambaye anaitwa Ash-Shatibi, mimi nanukuu maneno yake, nasema maneno yake, ilipotajwa hadithi hii na sifa hizi kwamba msiwafanye masahaba zangu ngoli, Kwa nini? Kwa sababu mimi anayewapenda mimi humpenda, Anawachukia mimi hufanyaje? Umchukia. Huyu bwana akasema katika kitabu chake Almuwafaqatu juzuu ya 4 ukurasa wa 79, yeye akasema hivi maneno haya, akasema wa mankana bihadhihi almathaba, jamani, atakayekuwa amefikia level hii, manake nini? Hasemi ya wahusu masahaba wote. Wako masahaba waliofikia level hii, sio? Katika maneno Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Hubu Ali, kumpenda Ali alamatu nini? Al-iman. Kumpenda Ali ni imani. Atakayewachukia, hata mpaka kuna hadithi nyingine ma kunna na'rifu almunafiqina illa bibughdhihim li Ali ibn Abi Talib, tulikuwa hatuwafahamu wanafiki katika masahaba ila kwa kumchukia nani? Kwa kumchukia Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alikuwa ni mizani baina al-kufri wal imani. Walikuwa angalia jamani, ampenda Ali ndo mu'min, amchukiaye ni mnafiki. Baina al-imani wa nifaq, afwan, baina al-iman wa baina al-imani wa nifaq, baina ya imani na unafiki. Kwa hiyo man ahabbahu fahuwa mu'min, anayempenda Ali ndo mu'min, wa man abghadahu fahuwa munafiq, atakayemchukia nani?
Ndo maneno ya Jabir bin Abdullah al-Ansari, asema ma kunna na'rifu almunafiqin, katika vitabu vya Ahl Sunna, ma kunna na'rifu almunafiqin illa bibughdhihim li Ali bin Abi Talib, tulikuwa hatuwajui wanafiki isipokuwa kwa kumchukia nani? Kwa kumchukia Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo sio wote, sio wote. Ndio maana akasema man kana bihadhihi almathaba, aliyefikia level hii, haqiqun an yutakhadha, ni kweli afanywe qudwatan, afanywe kuwa ni kiigizo chema, afanywe kuwa ni kiigizo chema. Watujala siratuhu qiblatan, na mwenendo wake ufanywe kuwa nini? Kibla chetu. Yaani mwenendo wake ufanywe kuwa ni kibla chetu. Na katika maneno mengine kuna maneno nilishawahi kusoma katika moja ya kitabu, anasema waman ittakhadha aliyan imama fi dinihi, mwisho faqad ihtada. Nadhani katika bahthi zetu tutakuja kutaja mazungumzo ambayo yanapatikana katika vitabu vya ahlu sunna. Sasa kwa kumalizia ni hadithi hii, ashabi kanujumi biayihim biayi, na si pia taban maneno haya aliyosema ndo maneno yangu, ndo maneno ya Ahlul Bait. Wasema jamani, mwenye levo hii basi kweli alofikia levo hii katika masahaba basi tu ni kibla na ndo mwenendo tutakiwa tufuate. Kwa hiyo hakuna kipingamizi juu ya hilo. Ama hadithi ya ashabi kanujumi fabiayihim iqtadaitum ihtadaitum, hadithi wenyewe wanazuoni wa Ahlu Sunna wanasema hadithi hii, mfano Ahmad bin Hanbal anasema la yasuhu, hadithi hii haisihi. Vile vile qala Abu Bakar al-Bazzar la yasuhu. Kwa mujibu wa Ahlu Sunna hadithi hii ni sahihi, ni dhaifu, hadithi hii haisihi kisanad. Lakini pia kwa kusaidia pia upande wa matini, kwa sababu hata al-Baihaqi pia dhaafahu, al-Baihaqi pia ameidhoofisha hadithi hii, ameidhoofisha vile vile hadithi hii. Vitabu viko vingi hivyo, at-taqriru wat-tahbir fi sharh at-tahriri, at-taysir fi sharh at-tahriri, juzu ya 3, wote wametaja hadithi hii. Hadithi hii ni dhaifu. Wao wametizama upande wa sanad tu, lakini hata ukitizama kimatni pia ni dhaifu. Kimatni manake sentence yenyewe iliyotumika, manake Mtume aliposema ashabi kanujum, huzungumza na nani? Huzungumza na masahaba. Maana yake huwaambia nyinyi masahaba zangu, pana na masahaba zangu wengine huwa kama nyota, yoyote mtakayemfuata basi nani? Sasa ni sisi jukumu letu kuwatafuta wale, kwa sababu wale ambao masahaba. Sasa ni jukumu letu sisi kuwatafuta hao masahaba ambao kama nani? Kama nyota, kwa sababu hata Waarabu wenyewe walikuwa hawaongoki kwa nyota yoyote, walikuwa waongoka kwa baadhi ya nini? Kwa baadhi ya nyota, sio nyota zote. Kwa hiyo jukumu letu kuangalia kwamba masahaba ufananishao na nyota wapi. Sasa ndo je, ni wale alkhulafau min ba'di 12 khalifa, viongozi baada yangu ni 12. Je, ndo hao au la wale waliobashiriwa pepo? Ni wapi? Kwa ni jukumu letu kutafuta baina ya wale masahaba au masahaba waliokuwa kama nyota wapi tushikamane nao. Lakini ala kulli hali kwamba hadithi yenyewe kisanadi ni hadithi dhaifu.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kumsikiliza shekhe akiwasilisha hoja ambazo ni zinazotolewa na maulamaa wa Ahlusunnati wal Jamaa katika kuthibitisha kwamba masahaba wote ni waadilifu, amenukuu baadhi ya aya chache, aya 4 takriban ambazo amezizungumza na ameonyesha ni kwa vipi maulamaa wa Ahlusunnati wal Jamaa wanatumia aya hizo katika kuthibitisha kwamba masahaba wote ni waadilifu, na tumeona ametoa maelezo kwamba ni kwa kiasi gani aya hizo hazithibitishi uadilifu wa masahaba, lakini pia amenukuu hadithi mbili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatumiwa katika kutetea nadharia ya uadilifu wa masahaba kwamba masahaba wote ni waadilifu, na ameonyesha pia kwamba riwaya hizo hazithibitishi uadilifu wa masahaba. Sasa tumsikilize tena shekhe akitoa maelezo. Tafadhali shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Taban nilizungumza katika mwanzo wa kipindi kwamba maulama wa Ahlus Sunna wengi wao katika wanazuoni wanakubali kwamba masahaba wote ni waadilifu, lakini pana wachache. Kwa hiyo nadharia ya madhhabu ya Shia Ni ile nadharia ya wale wachache wa wanazuoni wa Ahlu Sunna, wale wachache ambao wao hawakubaliani na nadharia ile. Nadharia hiyo ni nadharia ipi? Nadharia hiyo ni ile ya kwamba masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sote tunajua ni watu, masahaba ni watu, na nimezungumza kwamba hawakupewa level ya al-isma, au kwamba sio watu ambao wanapatia tu, hawakosei, wana uwezo wa kupatia na wana uwezo wa kukosea. Sasa nadharia ya madhhab ya Shia ni kwamba kama ilivyo hali ya watu au hali iliyomzunguka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo hali ilivyo ya masahaba. Kwa maana na nadharia hii sio tu iko katika madhhab ya Ahlul Bait, bal nadharia hii pia imo katika vitabu vya Ahlus Sunna, imo katika vitabu vya Ahlus Sunna kwamba wako masahaba alhamdulillah, level wao ni waumini, ni wengi taban. Wako masahaba ambao waliingia katika mtihani wa unafiki kama ambavyo nitakavyoonyesha katika vitabu vya Ahlus Sunna tu, sio katika vitabu vya Shia. Lakini vile vile kuna baadhi ya masahaba waliingia katika mtihani wa kutoka nje ya nini? Ya Uislamu. Na sio mtizamo wa kusema kutoka nje ya Uislamu kwa tu ni mtizamo wa kimaneno. Qur'ani yenyewe imemwambia Bwana Mtume, wama Muhammadun illa rasul. Wamemwambia masahaba hakuwa Mtume Muhammad, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Bwana Mtume ni mtume tu, Muhammad ni mtume tu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, yani kabla yake wamepita nani? Mitume. Afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum, je, akifa au akiuawa mtarudi kule mlipotoka? Hamtokuwa Waislamu tena. Aya hii yazungumza katika zama za nani? Za masahaba. Maneno haya yaelezwa kwamba wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, yaelezwa kwamba yaelezwa mtume na waelezwa masahaba Bwana Mtume. Kwa hiyo kuna masahaba ambao waliingia katika mtihani wa aya hii wakarudi kule walikotoka. Sasa haya tunayapataje? Natoa mfano katika mmoja wa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu bwana anaitwa Abdullah bin Ubayya. Au maneno ya Mtume, qala fi haqi Abdullah bin Ubayya, maneno ya Bwana Mtume aliyemwambia sahaba Abdullah bin Ubayya, ambaye wenyewe Ahlus Sunna wanasema almunafiqul ma'ruf, kwamba mnafiki ambaye ni maarufu ajulikana, unahitaji kumtafuta katika zama hizo. Bwana Mtume amesema nini? Bwana Mtume amesema fala amari, ninaapa lanuhsinanna suhbata, tutaendelea kumuona, na tutaendelea kumfanyia yale ya ufuasi wema. Tutamuona ni mfuasi mwema bado tutaboresha ufuasi wetu kati yake sisi na yeye, kwa kuwa yeye ni nani? Bado ni sahaba. Kwa nini anasema Bwana Mtume maadama baina adhuhurina, maadamu tuko naye. Lakini mapendekezo ya masahaba wengi walikuwa wanasemaje? Auawe. Kwa nini? Li'annahu munafiq, kwa sababu ni mnafiki. Bwana Mtume anasema asiuawe. Tutaendelea kumuona, tunaendelea kuboresha ufuasi wetu na ufuasi wake. Yeye kwa kuwa ni mfuasi wetu tutaendelea kulisimamia hilo kuwa liwe zuri maadamu yuko pamoja na nani? Na sisi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua kwamba kuna masahaba wako katika nini. Na bali kuna hadithi nyingine ambayo anasema fi ashabi 12 munafiqan, katika masahaba zangu kuna masahaba 12 ni wanafiki, hawawezi kuingia peponi mpaka ngamia apite kwenye tundu la sindano. Yapo hadithi nyingi mfano huo. Lakini vile vile hiyo ni katika moja ya zile hali ambazo nilizozitaja. Ukija katika Qur'an, katika Suratul Mudaththir, sura ya 80 ya 74 aya 31, Mwenyezi Mungu alikuwa agawanya makundi matatu. Kundi la kwanza waumini, kisha kundi la pili taabiri ile ya Qur'an, taabiri nahitaji taabiri, alladhina fi qulubihim maradun, wale ambao kwenye mioyo yao wana maradhi. Wanasema wenye maradhi maana yake ni wanafiki.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kundi lingine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja ni makafiri katika aya hiyo hiyo. Sasa aya hii ni ya Makka, imeshuka katika mji wa Makka. Wafasiri wa Qur'ani wa Ahlus Sunna wakajiuliza, mji wa Makka wakati huo unafiki, unapotajwa aya za wanafiki utajua katika mji wa nini? Wa Madina. Ile aya imezungumza makundi mangapi? Matatu. Imezungumza waumini, ikazungumza wenye maradhi ya nyoyo ambao ndo tuweza kusema ni wanafiki na makafiri. Sasa yale maradhi ya nyoyo ni akina nani? Sasa baadhi ya fasiri wakasema ni wanafiki ndo maradhi ya moyo, wenye maradhi ya mioyo. Sasa katika kusahihisha wanazuoni asema ukitizama katika kitabu Tafsiru Razi, yeye anasema walhalu anna fi qulubihim maradhu qasimun, anasema ni kigawanyo huwa vijana watatu, waumini, afu kigawanyo cha pili wale wenye maradhi ya moyo. Kwa nini? Waqasimun fi muqabil alkafirin, na hilo ni kwa sababu pale kuna ukafiri, sasa pakawepo na nini? Wenye maradhi ya mioyo. Sasa alipokuja kuelezea vizuri akasema qaulul mufassirina haqqun, maneno ya fasiri kwamba wenye maradhi ya moyo ni waumini, hata kama aya wenye maradhi ya moyo ni wanafiki, hata kama aya imeshuka Makka. Asema wadhalika liannahu kana fi ma'lumi llahi ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anajua anna nifaqa, kwamba unafiki sayahduthu, utatokea wapi? Fil madinati almunawwara, utatokea katika mji wa Madina. Fa akhbara amma sayakunu, alichokifanyia Mwenyezi Mungu kaelezea tukio ambalo litakapofanyaje kutokea baadaye, kwamba Bwana Mtume atakuwa na watu wa sampuli hii, wana sifa ya nini? Watakuwa wameingia katika mtihani wa nini? Wa unafiki. Kwa hiyo akaendelea kusema wa ala hadha tasiru hadhihi alaya, aya hii itakuwa muujiza, itakuwa ni muujiza. Maana yake Mwenyezi Mungu anaelezea kitu ambacho hakijafanyaje, hakijatokea, alafu kweli kikaja katokea katika mji wa Madina, pakawepo na nani? Na wanafiki. Hiyo ni hali ambayo imetajwa katika vitabu. Sasa ama hali katika vitabu vya Ahlus Sunna, ama hali ya kuingia katika mtihani wa kutoka nje ya Uislamu. Hapa nitataja hadithi ya mwisho ambayo ndo namalizia, inapatikana katika vitabu vingi: Musnad Ahmad juzu ya kwanza, Sahih Bukhari juzu ya 6, pia vile vile utaenda Sahihu Muslim vile vile juzu ya 4 ukurasa wa 180, Al-Muwatta juzu ya pili ukurasa wa 462, Al-Mustadrak ala Sahihaini juzu ya 4 ukurasa wa 74 mpaka 75. Nadharia hii anasemaje? Anasema Bwana Mtume, bainama ana qaimun idha zumra, mimi punde nilipokuwa nimesimama siku ya Kiyama, taban, punde nilipokuwa nimesimama, mara ghafla kundi. Bwana Mtume asema nikaona kundi, hata idha ariftuhum kharaja rajulun min baini wa bainahum, mpaka kuwatizama lile kundi nawajua. Sasa wakati ule mimi nasema nawajua, akatoka mtu baina yangu mimi Mtume na baina yao. Mtu yule alipotoka, faqal, akasema halumma, twendeni, nifuateni. Faqultu, Bwana Mtume akasema mimi nikauliza, aina, tukufuate wapi? Qala, Bwana Mtume